Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Njelu Kasaka.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 354 liweze kupata majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeongeza bajeti ya TARURA wilaya ya Chunya kutoka milioni 744.35 mwaka 2019-2020 hadi shilingi bilioni 2.24 mwaka 2023-2024. Aidha, wilaya ya Chunya imepokea fedha ya dharura shilingi milioni 160 katika mwaka wa fedha 2023-2024 kwa ajili ya kufanya matengenezo ya baadhi ya barabara ikiwemo za Nkungungu na Kalungu zilizoathiriwa na mvua nyingi zinazoendelea kunyesha. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2024-2025 serikali ina mpango wa kutumia shilingi bilioni 2.24 kwa ajili ya kufanya matengenezo ya barabara mbalimbali katika wilaya ya Chunya zenye jumla ya kilomita 148 na ukarabati wa madaraja mawili. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuhudumia mtandao wa barabara wa wilaya ya Chunya kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Kasaka.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu ya serikali, lakini tunaishukuru serikali pia kwa kutuongezea bajeti kutoka bilioni 719 20 mpaka bilioni 2.2. Tunashukuru sana. Lakini pamoja kwamba kutuongezea bajeti hiyo, wilaya ya Chunya kijiografia ni kubwa sana na ina barabara nyingi na ndefu. Je, serikali haioni haja sasa kutuongezea bajeti angalau ifike bilioni 3 ili barabara nyingi ziweze kutengenezwa? Swali la pili, pamoja kutokana na mvua kubwa ambazo zimeendelea kunyesha kwa mwaka huu na barabara nyingi kuweza kuharibika na serikali kutupatia milioni 160 ambazo ziliwezesha kutengenezwa kwa barabara mbili, ya Kalungu pamoja na ya Nkungungu. Je, serikali haioni haja sasa kutuongezea fedha za dharura ili barabara za kwenda Mapogoro, ya kwenda Godima, ya kwenda Sangambi, ya kwenda Mawelo na Matwiga na nyinginezo ziweze kutengenezwa?
Mheshimiwa, uliza swali lako. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni mtaarifu tu niendelee kumuomba Mheshimiwa mbunge awe ana imani na serikali. Kama hivyo tayari mwaka wa fedha 2019-2020 bajeti ya barabara katika jimbo lake ilikuwa ni milioni 744.53, lakini mwaka huu 2023-2024 tunazungumzia bilioni 2.24. Serikali inakusudia na ni dhamira yake kuhakikisha kwamba inaongeza fedha ili kuhakikisha mtandao mrefu uliokuwa nao wa barabara hizi za wilaya katika jimbo lako zinajengwa. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, endelea kuipa imani serikali, serikali itaongeza fedha ili kuhudumia barabara katika jimbo lako. Na kuhusu swali lake la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, tayari fedha za dharura milioni 160 zimeshaletwa katika jimbo lake kwa ajili ya kuhudumia barabara na hasa yale maeneo korofi. Lakini ni mtaarifu Mheshimiwa mbunge kwamba katika mwaka wa bajeti 2024-2025 serikali imetenga milioni 226 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa barabara ya Mapogolo, Godima, Isenyela, Mawelo na Matwiga. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge serikali itaendelea kuhakikisha inazijenga na kuzikarabati barabara zote katika jimbo lako.
Asante Mheshimiwa Sanga.